Moja ya vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi mtandaoni ni juu ya kile ambacho aliposti Feisal Salum hapo jana kuhusiana na kudai michango kwa Watanzania ili kuweza kupeleka kesi yake inayomkabili dhidi ya Yanga katika mahakama ya michezo ya CAS. Wadau mbalimbali wa soka nchini wametoa maoni yao juu ya sakata la Feisal kuomba fedha kwa wananchi ili kupeleka kesi katika mahakama hiyo. Feisal aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kuwa amechoshwa na matusi yanayotokana na mama yake ambaye amekuwa karibu zaidi katika kuhakikisha anapata haki zake juu ya mkataba wake na klabu ya Yanga. Feisal ameongeza kuwa shirikisho la soka nchini TFF limeshindwa kumsaidia na anahitaji kupeleka kesi yake katika mahakama ya michezo CAS, hivyo anahitaji msaada wa kifedha kutoka kwa Watanzania ili aweze kusimamia kesi yake. Mara baada ya posti hiyo, wadau wengi wa soka walitoa maoni yao, ila kubwa zaidi ni juu ya kile alichokizungumza aliyekuwa mhamasishaji wa Yanga Haji Manara, akidai kuwa alichokifanya Feisal ni kuhujumu klabu ya Yanga na kutaka kuitoa katika concentration ya maandalizi ya mchezo wao wa final wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaochezwa Jumapili ya Mei 28 mwaka huu. Haji Manara amesema ni aibu kubwa kwa nchi, ni fadhaa na kulikosea taifa kwa mara nyingine tena Feisal anayehujumu Yanga wazi wazi bila haya. Hata hivyo, Manara alionekana kukanusha taarifa za Feisal za kudai eti mama yake amekuwa akitukanwa, huku akivilaumu baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikipush taarifa za Feisal ambazo kwa namna moja ama nyingine akidai kuwa zinampotosha mchezaji huyo. Kesi ya Feisal dhidi ya klabu ya Yanga imedumu kwa muda mrefu zaidi tangu mwaka huu kuanza, huku hadi sasa Feisal akionekana kutoridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na kamati mbalimbali ikiwemo TFF, huku klabu hiyo ikizidi kupambana kuhakikisha Feisal anarejea Jangwani. Ikumbukwe ni Mei 16 tu ambapo Yanga imewasilisha barua yake ya malalamiko katika kamati ya maadili ikimtuhumu Feitoto kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu. Katika barua hiyo, kamati ilimwelekeza Feitoto kuwasilisha utetezi wake juu ya tuhuma zinazomkabili na kumtaka kuhudhuria kikao ambacho kilitakiwa kufanyika Mei 24, 2023 saa 4 asubuhi katika ofisi za klabu zilizopo Jangwani, ukumbi wa mikutano, kwa ajili ya kumsikiliza yeye pamoja na mlalamikaji na kufanya maamuzi juu ya tuhuma hizo. Hadi sasa tayari wadau mbalimbali wa soka nchini wameshaanza kumuunga mkono Feisal katika kusaidia fedha ambazo anatakiwa kwenda nazo katika mahakama ya CAS, akiwemo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ambaye ametoa kiasi cha shilingi 20,000 huku akiandika caption ya kwamba anaunga mkono juhudi za Feisal za kutaka kutetea kiwango chake. Maswali magumu yanayosalia, kwa nini kila Yanga anapokaribia mechi muhimu ndipo mjadala ama stori za kiungo wa mpira Feisal Salum zinaibuka? Kwa nini kila Yanga anapokuwa anachanga karata zake, iwe kabla au baada ya matokeo, basi Feisal na ishu yake wanaibuka? Je, hili sakata litaisha lini? Wacha tuendelee kula mtori bwana, nyama tutazikuta chini. Hii ni Fahamu Zaidi Channel na mimi ni Justin Kosan. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa taarifa motomoto za michezo na burudani.